Pale ambapo mtu anataka kufanya maamuzi ya kujiunga na kikundi fulani, mambo gani anapaswa kuzingatia?
Na hapa ndo changamoto kubwa ilipo. Kwa sababu unaweza ukawa na lengo zuri kabisa na malengo mazuri ambayo umejiwekea, lakini kikundi ambacho ukajiunga kikakuingiza kwenye matatizo. Kwanza kabisa kuwe jambo la kwanza uhalali, uhalali na usajili na mahusiano yako na yule aliyokukaribisha. Tukianza na uhalali na usajili, vikundi kama nilivyosema hapo vinaratibiwa au vinasajiliwa chini ya halmashauri au kata husika. Kwa hiyo usijiunge kwenye kikundi ambacho hakina usajili. Na kwa nini ujiunge kwenye kikundi kilichosajiliwa? Kwanza kabisa kikundi kilichosajiliwa kina sheria na kanuni ambazo zinawabana. Ikitokea kuna mgogoro, ikitokea kikundi kimevunjika, ikitokea hivi fedha mnagawanaje, hivyo vyote vipo. Kama kimesajiliwa ina maana huo mchakato wote hupo. Kwa hiyo watu wengi wanajiunga kwenye vikundi ambavyo havijasajiliwa. Ikitokea tu kuna changamoto hawajui nini cha kufanya. Jambo la pili la kuzingatia ni umakini. Umakini na uwajibikaji wa viongozi. Tunasema taasisi yoyote, kitu chochote ili kiwe bora inategemea na uongozi uliopo. Sasa hapa kwenye umakini na uwajibikaji kuna baadhi ya viongozi sheria na kanuni hazifuatwi na wamekuwa sio wafuatiliaji wazuri wa sheria na kanuni ambazo wamejiwekea. Kwa hiyo unaweza kujikuta kikundi hakifikii malengo au sheria na kanuni zipo lakini si kwa watu wote. Sheria kwa viongozi
inakuwa tofauti na wale wengine.
Ukija kwa kiongozi yeye yuko juu ya sheria, ila watu wengine safi.
Sasa hilo halitakiwi.
Unaweza mkajikuta hamfikii malengo ambayo mmejiwekea kwa sababu ya kutokufuata sheria na kanuni. Na hapa unaweza ukajua kupitia userious wa viongozi. Jambo la tatu ni kanuni na masharti ya kikundi. Kanuni na masharti ya kikundi. Na hapa ni muhimu sana, yani hapa ni muhimu zaidi. Kanuni na masharti, kwa sababu kanuni ndio ile inakwambia sisi tunakutana mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi. Sasa wewe utaangalia kwa mujibu wa ratiba yako na mambo yako, huo muda utakuwepo, kwa sababu usipokuwepo kuna penalty. Kuna fedha unatakiwa utoe. Kwa hiyo ukajikuta unaingia kwenye migogoro au unalipia fedha nyingi tofauti na vile ulivyokusudia. Lakini pia kwenye kanuni na masharti ni vizuri ukazingatia, kwa sababu kuna kanuni nyingine zinaweza zikatengeneza migogoro zaidi. Kwa hiyo ni vizuri kabla hujajiunga ukasoma vizuri ile katiba mliokuwa nayo ili uweze kukubaliana ukiwa unaielewa vizuri. Jambo la nne, njia ya kulinda fedha zako na uwazi wa kikundi. Na hapa sasa waweka hazina sasa hivi hawashiki simu, hawapokei simu, wanakimbia. Uwazi kwanza. Mpaka sasa hivi umeanza kikundi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka labda watatu, tuna shingapi? Mpaka sasa hivi mtu mmoja mmoja na shingapi? Ile fedha tuliyokusanya inatumika katika miradi, miradi inaendeleaje? Tumepata faida kwa kiasi gani? Hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa viwekwe wazi. Na jambo lingine, historia ya kikundi na muda wako na aina ya wanachama.
Kikundi kimeanza lini?
Ehe, na masharti ya kikundi. Kwa hiyo hiyo historia itakusaidia. Uko kwenye kikundi ambacho unaona kimeanza miaka 5 iliyopita, walianza watu 60 mpaka sasa hivi wamebaki 6. Hiyo ni ishara kwamba hakiendelei vizuri. Kwa hivyo ni vitu vidogo vidogo unapaswa wewe binafsi uvizingatie kabla hujajiunga na kikundi chochote ili kiweze kukusaidia kupiga hatua za kimaendeleo.